Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Jamani mwenzenu nimekoma, tena nimekoma kulinda makaburi. Mimi nililinda makaburi kwa muda wa miezi mitatu tu nikaacha. Kwani mambo ya kule makaburini hayatakiwi kuangaliwa na mwanadamu yeyote yule, labda awe amepewa uwezo na Mungu mwenyewe. Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa Sitaki Tena Kulinda Makaburi Usiku. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Msimuliaji wa mkasa huu anaitwa Dumbo, mkazi wa Duga jijini Tanga, kama alivyoongea na mwandishi wetu maalum. Alisema kuwa miaka kadhaa alipata kazi ya kulinda makaburi yaliyopo jijini Tanga, lakini alitokewa na mambo mengi sana ya ajabu. Anasimulia Dumbo. Siku ya kwanza kabisa kuanza kazi nililala kwenye geti la makaburi hayo kwa usingizi mtamu kiasi kwamba niliamini sitaweza kufikisha mwezi mmoja kazini pale kwa sababu nitafukuzwa kazi kwa kulala. Lakini nilijitahidi nikawa na kunywa kahawa kila siku usiku ili nisipate usingizi nikiwa kazini. Hilo nilifanikiwa kwa sehemu kubwa, kwani mara nilipokunywa kahawa nilikuwa napiga kazi mpaka kuna pambazuka, na kama ni kulala ni nyumbani. Miongoni mwa majukumu yangu pale kazini ilikuwa kufagilia makaburi, kwani karibu yote yalikuwa yamejengewa. Pia kuhakikisha hakuna mtu anaingia makaburini kufanya jambo lolote la kuharibu mazingira. Pia nilikuwa natakiwa kulinda wasitokee watu wakapiga makazi ndani ya makaburi, kwani wapo watu wana tabia ya kulala kando kando ya makaburi kwa sababu ya kukosa sehemu za kulala. Kwa kawaida usiku wa kuanzia saa 6 na kuendelea mpaka saa 10 alfajiri, nilikuwa napita pita sehemu mbalimbali kwenye makaburi hayo na kufanya uangalizi kama kuna tukio baya. Mabosi wa makaburi hayo sikuwahi kuwaona. Aliyenipa kazi aliniambia kuwa yeye pia aliwekwa kuhakikisha ulinzi wa mahali hapo unakuwa mkubwa kwa kuweka mlinzi, lakini yeye alikuwa analipwa kwa kusimamia mlinzi. Kwa maana hiyo alikuwa akipewa mshahara wake na wa kwangu. Makaburi yenyewe naweza kusema yalikuwa yamejaa, ingawa bado watu walikuwa wanakwenda kuzika pale. Siku moja usiku wa saa 4 nikiwa napita pita kwa mbali, nilimwona mtu amesimama getini. Nikaenda kumsikiliza. Alikuwa mwanaume, alivaa suruali nyeusi, shati jeupe sana, chini sikumwangalia vizuri. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Wewe ni mlinzi wa mahali hapa? Ndiyo bwana mkubwa, nikusaidie nini? Naweza kupata maji ya kunywa? Mimi natoka pale kwenye mabanda hapa, najua pana mlinzi. Nikaona nije kuomba maji ya kunywa kabla sijafika nyumbani. Nilikwenda kumchotea maji ya kunywa huku nikiwa najiuliza kwa nini alikuja kuniomba maji usiku ule tena mahali kama pale. Ninavyojua mimi wengi huogopa kupita makaburini iwe usiku au mchana. Kule unakokwenda umesema unakwenda kwa nani vile? Nilimuuliza, ingawa awali alishaniambia ni nyumbani kwake. Ndiyo kwangu. Usiku huu unatokea wapi? Mbali sana, lakini nitarudi tena, alisema akiwa anaondoka.
Nilimkazia macho mpaka napotea. Nilirudi kukaa sehemu, nikawa naangalia sehemu mbalimbali. Nywele zilianza kusisimka, nilihisi kuna kitu, kwani nijuavyo mimi. Binadamu ukiwa mahali usiku, ukihisi kusisimkwa na nywele ujue kuna jambo la hatari mazingira hayo. Unaweza kuliona au usilione, lakini lipo. Ghafla kundi kubwa la watu lilisimama katikati ya kaburi moja ambalo maiti alizikwa siku hiyo hiyo. Hawa watu walivaa mashuka meupe wakawa wanatembea kulizunguka kaburi mara tatu. Hayo yote yalifanyika huku mimi nikitupia macho, sijui ni kwa nini walikosa uoga. Baada ya kuzunguka mara tatu, mmoja akasema kwa sauti nene na nzito, "Hey Juma, toka nje sasa. Nasema toka nje Juma." Niliona vumbi likifumuka juu ya kaburi lile kiasi cha kuwafanya wasionekane. Moyoni nikasema mimi si nimepewa jukumu la kulinda haya makaburi. Sasa kwa nini naangalia uovu ukifanyika? Nilichokifanya, nilisimama, nikaanza kutembea kuelekea kule kule huku nikiwa na tahadhari kwa lolote lile ambalo litakalotokea nipambane nalo kama mlinzi. Ghafla mbele yangu nikaona mwili wa binadamu ukiwa umeviringishwa na shuka jeupe ukitoka kwenye lile kaburi kupaa juu, huku wale watu wakiwa hawaonekani. Nilishtuka sana kuona tukio lile la kwanza katika historia ya maisha yangu. Ilibidi nisimame ili nijue nini kilikuwa kinaendelea, ingawa nilishafahamu kwamba wale watu ni wachawi. Na pale walifika kuutwaa mwili wa mtu aliyefariki dunia. "Acheni! Nasema acheni haraka sana!" Nilisema kwa sauti ya juu nikikimbilia pale. Sikuona mtu, lakini mwili ulizidi kupaa juu mpaka ukapotea kwenye macho yangu. Ghafla vumbi lilitulia, kaburi likarejea katika hali yake ya kawaida, kama vile hakuna kilichotokea, na wale wachawi sikuwaona tena. Sasa hizi tena bwana. Yule mzee aliyekuja kuomba maji alisimama tena mlangoni, nikamfuata. "Unaweza kuwa na kiberiti uniazime mara moja?" Aliniuliza, nikashangaa, nikamuuliza, "Ulisema unakwenda Mapinduzi ndio kwako, ukaondoka baada ya kunywa maji. Sasa kiberiti cha nini tena mwenzangu?" Cha kuwashia moto. Moto wa nini? Wa kuchomea nyama. Nyama ya kula. Sina maana hiyo, nyama ya ng'ombe, mbuzi au kondoo. Huwezi kuijua, ila kama unataka ikiiva nitakuletea. Unachomea wapi? Jirani tu, si mbali na hapa. Aliposema jirani tu, si mbali na hapa, nilikumbuka hiyo sauti. Nilifananisha na ile ya he Juma, toka nje sasa. Nasema toka nje Juma. Niliguna kwa sauti. Unaguna nini? Hapana, siguni kitu. Nilikwenda kuchukua kiberiti na kumpa mkononi, lakini kabla ya kukipokea akasema nikiachie kianguke chini kwanza ndipo apokee. Kama hutaki basi nakirudisha. Niliposema hivyo akanitumbulia macho na kusonya kwa sekunde kama 10 nzima. Ghafla mwili wangu ukakosa nguvu, nikakidondosha kile kiberiti na nikakiokota tena. Akaninyosha mkono kukipokea, nikamkabidhi mkononi. Asante, alisema huku akiondoka kwa mwendo wa polepole, huku akigeuka kwa nyuma kuniangalia. Sijui nini kilitokea baada ya hapo, kumbukumbu zangu ziliniambia baada ya yule mzee kupotea machoni pangu, nilikwenda kukaa mahali nikalala usingizi mzito sana. Wakati huo tumbo lilikuwa likinisokota sana, halikuwa vizuri hata kidogo. Tumboni kama mlikuwa na vipande vya nguo vilivyokuwa vikipita kwa kujisokota. Kwa kweli liliuma sana. Kabla sijakurudishia kiberiti, umeonaje kwanza? Nimeonaje nini? Mambo. Mambo gani? Yale. Mbona sikuelewi? Unielewi? Mbona ulishanielewa? Kuhusu nini? Kwani ulikuwa wapi?
Sijatoka hapa. Basi kama hujatoka pengine nimekosea. Umekosea ndiyo, nilijibu huku nikipokea kiberiti ambapo alikuwa ananipa. Aligeuka kuangalia pembeni, akaanza kuondoka. Nilimwangalia hadi akapotea, ghafla akili zikanirudia. Nikakumbuka mazungumzo haya. Unasemaje safari hii? Ina maana hiki kiberiti ulinipa chote chote? Na kiomba basi. Kabla sijakurudishia kiberiti umeonaje kwanza? Nimeonaje nini? Mambo gani? Yale. Mbona sikuelewi? Hunielewi? Mbona ulishanielewa? Kuhusu nini? Kwani ulikuwa wapi? Sijatoka hapa. Basi kama hujatoka pengine nimekosea. Pale pale nilikumbuka kitu, nilijua kwa nini yule mzee alikuwa akisema maneno yale. Nilibaini kwamba mimi nilikwenda kula nyama za kichawi. Nilikaa chini na kuanza kulia, nililia machozi hasa huku nikisema, mimi nile nyama za watu haiwezekani. Nasema haiwezekani. Sikubali, sikubali, nasema sikubali. Nilisema kwa sauti huku nikiendelea kulia. Nikasikia kicheko kutokea getini. Nilipoangalia niliona watu wengi sana wamesimama, wakiangalia ndani huku wakiendelea kucheka. Nilisimama nikaanza kutembea kuelekea pale walipo, huku akili kijiuliza ni akina nani wale na wametokea wapi, ni kwa nini walikuwa kicheka vile. Mpaka nafika jirani na geti, wale watu walikuwa bado wamesimama na bado wanaendelea kucheka. Ingawa kulikuwa giza, lakini niliweza kutambua kwamba walikuwa wake kwa waume na walivaa kaniki wote, tena kwa mtindo wa lubega. Niwasaidie nini na mbona mnanicheka? Umejuaje? Nimejuaje nini? Tunakucheka wewe. Kwa nini mchekee hapo getini? Kwanza nyinyi akina nani? Mmoja wao akasema kwa sauti nene, wewe bwana wewe, achana mambo yako hayo. Mambo gani? Nyie wachawi sio? Kwa nini mmevaa kaniki? Niliposema hivyo wakacheka tena kwa pamoja, kama kuna mtu aliwahesabia 1, 2, 3. Sisi tumevaa kaniki sawa, tunakubali. Wewe hapo umevaa nini kwani, au kwa vile hujioni? Nilijitazama haraka ili nione nilivaa nini. Nilishtuka sana kuona nimejifunga kaniki kama wao, wakacheka sana. Taratibu nilianza kujiona niko tofauti. Nilihisi mwili ukiwa na ganzi, nilishika geti nikawafungulia wale watu. Wakaingia huku wakicheza cheza na kunibeba juu kwa juu. Walinibeba hadi katikati ya makaburi, wakaniweka juu ya kaburi moja. Kisha wakaanza kuniimbia huku wakicheza na kunizunguka. Pole pole nilijikuta naweweseka, halafu na mimi nikainuka na kusimama. Nikajiunga nao na kuanza kuimba huku tukizunguka lile kaburi. Pole pole udongo ukawa unatoka pole pole kwenye kaburi na kumwagikia pembeni. Nilianza kuona shimo likijitengeneza juu ya lile kaburi. Baada ya muda yule mzee akasema, sasa tuangalie kwa matumaini kitu tunachokitaka. Wote tulisimama tukakodolea macho kaburi. Mwili mwingine wa binadamu ulitokea ukiwa umezungushwa ndani ya sanda. Ukalala pembeni ya kaburi. Mwanamke mmoja kasogea mbele na kusema, ilibidi uondoke mwanangu. Ule ugonjwa uliokuwa si wa hospitali, ni mimi. Lakini sikufanya vile kwa nia mbaya. Nimekuwa nikidaiwa sana na wenzangu. Ikafika mahali wakasema watanitoa mimi niwe chakula chao. Ndiyo na mimi ili kujiokoa na kifo nikakusukumia kwako. Wote wakacheka kwa muda hapo nikiwemo mimi. Tuliponyamaza yule mzee akasogea jirani na ile maiti. Akasimama sambamba na yule mwanamke kisha kaita, Salome. Abe kiongozi. Tatu. Be kiongozi. Sumari. Naam kiongozi.
Mchicha. Naam kiongozi. Jabu. Naam kiongozi. Mashaka. Naam kiongozi. Junguku. Naam kiongozi. Hakikisheni mnakwenda kushughulikia chakula. Kesho muda kama huu tutakuwa na karamu ya pamoja pale kwenye mabanda. Watakuja wenzetu mbalimbali kwa ajili ya karamu hiyo. Tulipiga makofi kisha kiongozi akageuka kutuangalia, maana wakati anasema yale yote alisimama kutupa mgongo akasema, hapa tunaye mgeni, wewe bwana njoo mbele. Nilipita mbele nikiwa ndani ya kaniki langu. Unataka kuona sisi au hutaki? Nataka, nilisema kwa sauti. Wachawi wote wakaangusha makofi huku wengine hasa kina mama wakipiga vigelegele vya nguvu. Haya, rudi uliposimama awali. Niligeuka nikarudi niliposimama, akaendelea yule mzee. Mjomba, mjomba. Naam kiongozi. Huyo mchawi aliitwa mjomba mjomba alipita mbele akitembea kwa kuchechemea. Alipofika mbele jirani yake alisimama. Umepona tatizo lako? Kidogo nafuu kiongozi. Ndiyo, lakini siku nyingine angalia bwana, sisi hatuingii kila nyumba bila kutumia kamera kubwa. Wewe unaingia tu, matokeo yake ni haya, rudi. Mjomba mjomba alirudi akiendelea kuchechemea. Akasimama mahali alipokuwa awali. Kijenge. Naam kiongozi. Wewe simama hapo hapo ulipo. Je, unakumbuka unatakiwa kulipa deni la nyama za mwaka juzi? Ndiyo kiongozi. Utalipa lini? Kiongozi, namsubiri mtoto wa dada yangu yuko Malawi, akija tu nitalipa. Atakuja lini? Wiki ijayo. Kwani wewe mjomba mjomba huna watoto? Wameisha, si niliwalipa mwaka jana. Mmoja nilimkopesha mama alipokuwa anadaiwa. Huyo mtoto dada yako si kwamba anakuja anaumwa? Mzima wa afya kiongozi. Hii ni ahadi ya mwisho. Usipolipa uhai wako ni haki yetu. Hakuna hata siku moja akatokea mtu awe anakula nyama za wenzake tu kisha yeye asiliwe. Kiongozi, ni ahadi itakayotimia, alisema mjomba mjomba. Lakini ghafla kuna mwanamke mmoja akapaza sauti na kusema, nijuavyo mimi hiyo ahadi haitaweza kutimia. Kwa nini? Aliyeuliza alikuwa mjomba mjomba. Haya, weka ushahidi Mama Priska, ni kwa nini ahadi haitatimia. Kwa sababu huyo mtoto dada yake kule Malawi anasomea uchungaji. Nilimuona kiongozi anageuka na kumwangalia mjomba mjomba. Eti ni kweli? Ni kweli kiongozi. Lakini mimi mwenyewe ndiye nitakayeshughulika naye mpaka kifo chake. Kwa hiyo ahadi itatimia tu. Haya, Mama Priska, umesikia utetezi huo? Nimesikia kiongozi, tuvute subra. Haya, sisi tunavuta subra mjomba mjomba. Sawa kiongozi. Nilijiuliza hawa watu wanaposema wanadaiana nyama ina maana kila siku ndio chakula chao au? Na wale waliopewa jukumu la kwenda kuandaa nyama ile kwa ajili ya hiyo tafrija, ina maana ndio hao maiti wanaofukuliwa kutoka kwenye makaburi. Katika hayo yote yaliyoanza kunitokea nilibaini kwamba nilikuwa napotea au kutumbukia katika njia ambayo mbele yake ningekuwa kiumbe wa ajabu sana. Nilitamani kujua kama wenzangu waliotangulia kulinda walikumbana na yale ya kwangu au ni mimi tu. Ukiwa kwetu ni usalama wako, ukiwa hauko kwetu ni hatari kwako, aliyesikika akisema yule mzee huku akiwageukia watu mbalimbali kuwatazama kama anayeuliza nani anabisha. Alionekana mzee mwenye mamlaka makubwa katika wafuasi wake, na pia ilionekana walishajipanga kumtii yeye, maana hata pale alipokuwa akiita mtu sauti yake haikuwa ikionyesha ni mwenye wasiwasi na agizo lake au kuita kwake. Kilavi. Yule kiongozi aliita tena. Kilavi akapita mbele kwa kasi na kusimama kama mwanajeshi shupavu.
Ndiyo kiongozi. Unakumbuka kosa lako? Ndiyo kiongozi, nalikumbuka sana. Jasiri? Aliita Jasiri akaitika kule aliko. Naam kiongozi wangu. Utampa adhabu huyo iliyo sawasawa na makosa yake. Sawa kiongozi. Baada ya hapo kiongozi akasema watu watawanyike. Lakini mimi, yeye na mzee mmoja tulitakiwa kubaki ili nielekeze kitu cha kufanya ambacho kitanirahisishia kazi yangu pale. Nilikubaliana naye. Mzee aliyebaki na sisi anaitwa Masika. Alinishika mkono akanivutia pembeni akaniambia, kiongozi atakuja huku, njoo. Tulikwenda kusimama pembeni kabisa ya yale makaburi, akasema, hutakiwi kulinda haya makaburi. Kwa nini? Una uwezo mkubwa sana. Upi? Ngoja aje kiongozi. Mara yule kiongozi alikuja kweli. Alipofika kanikalisha chini, yule Masika naye akakaa jirani yangu. Yule kiongozi akasema, wewe hustahili kulinda haya makaburi. Kweli hata huyu mzee ameniambia. Alisema akinisogelea. Akanishika kichwani. Mzee Masika akasimama huku akinionyesha ishara ya mimi pia nisimame. Niliposimama kiongozi akaniletea kiganja cha mkono usoni, akafanya ishara kama ya kunifuta uso. Pale pale mbele yangu nikaona mfano wa bahari au ziwa badala ya kuona makaburi na vitu vingine. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.